Taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Temeke Bibi Sophia Mjema baada ya kutembelea kambi hiyo ya wagonjwa wanaosadikiwa kuwa na vimelea vya ugonjwa wa kipindupindu, ambapo maafisa wa kambi hiyo wamewahakikishia kuwa bado hakuna mgonjwa aliyekwisha kuthibitika mpaka hivi sasa.
Confirmed, yes, tuna kipindupindu. Lakini kazi ya serikali ni nini? Kazi ya serikali sisi bado ni kwenda kuelimisha, na tunataka tukitoka hapa twende katika yale maeneo ambayo tumeambiwa yana kipindupindu ili tuweze kupata history kwamba tatizo ni nini, kwa nini tumepigana sana na kipindupindu mkoa huu na hasa kwenye hii wilaya ya Temeke, na leo tunaambiwa kwamba kuna kipindupindu.
Zaidi ya nyumba 100 na vyoo 100 zimekwisha kuwekewa dawa pamoja na dawa za maji, huku taarifa nyingine zikisema kuwa tangu kuanza kwa ugonjwa huo zaidi ya kaya 24,100 zimekwisha kupuliziwa dawa, huku wagonjwa waliosadikika kuwa na ugonjwa huo wa kipindupindu tangu mlipuko huo utokee wakiwa ni 817, huku 16 pekee kati yao wakitajwa kupoteza maisha. Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya amewahakikishia zaidi ya wakazi 400 wa mtaa wa Gorota katika kata ya Tuangoma ndani ya manispaa hiyo kuwa manispaa hiyo itahakikisha inatatua kero ya mfereji ambao umekuwa ukitiririsha maji katika makazi yao na kuhatarisha nyumba zao.
Mtu wa TANROADS waitwe na watu wa manispaa, aitwe na mtu wa mipango miji, waje wayaone haya maeneo yote haya ambayo yamefanya hivi, na watu wa TANROADS wakubaliane na sisi kama hilo hiyo karavati limewekwa na linakuja kufanya matatizo haya, waangalie jinsi ya kulielekeza mahali ambapo haya maji hayatafika.
Wakizungumza na ITV, wakazi hao wamemtaka mkuu huyo wa wilaya kuhakikisha anashughulikia kwa haraka tatizo hilo, kwani wao na watoto wao wako hatarini zaidi, hasa mvua zinaponyesha.
Yaani asali zinatukabili sasa hivi ni mbaya sana. Yaani hapa tunajitahidi ili mradi kila amri mtusaidie ili tupate na sisi kuwa katika hali nzuri kama.
Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.